Mjomba, mbona pesa? Sikupi hata 100. Cheki macho yake kama tumbili. Sasa nikwambie mjomba. Sisi kwenye familia yetu hatuna kipaji cha muziki kabisa. Kuanzia mimi, mama yako na hata huko nyuma tulikozaliwa, hatujai kutoaga msanii hata mmoja. Mimi hapa nilipo shuleni nilikuwa simbi hata kwaya. Wewe umekaa hapo unang'ang'ania muziki muziki muziki. Tizame. Hebu toka hapa. Tizame hivyo kwa mpuuzi. Cheki na vinywele vyake. Ha! Watu wanaposema akili nywele, maana yake uziweke vizuri, maana yake akili umeziweka vizuri. Yeye ndo kazi sokota zimekuja hapa, maana yake akili zake kazi sokota.
Ah, mimi tabia yako hata sijaipenda bwana.
Hivyo una akili wewe? Nakuuliza wewe una akili? Hivyo kumtetea yule mpuuzi yule?
Ungemwacha hata anywe chai, sio tabia mzuri bwana. Ah.
Sasa kama unamtetea, na wewe ingia ndani, kachukua virago vyako, afu mfuate yule mpuuzi.
Yamekuwa hayo. Na imisupu yako maliza mwenyewe. Naona sasa hasira zako za yule ndo kunihamishia mimi. Kwa hiyo.
Nenda, unanikomoa. Mimi mwenyewe nimekuwa kwa bahati mbaya. Mwana Mkenya mfupi zinakustiri tu maisha. Jinga nini?
Itakuwaje mi pesa sina, kufumbua mafumbo sina, kiki wala jina, tangu nemba sina tunzo, kilembo umeumbika, unahitaji matunzo, ayaya, unahitaji matunzo, naunga
Zako Masozi
Umeshaanza Jojo. Zimefanyaje hizo nywele?
zimefubaa kama kitu gani? Yaani zimeotea mpaka basi.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Natakaje nini? Masozi, nimekutafutia bwana yule. Ana vibunda vya hela. Unashindwa kumshikilia, unahangaika na wewe. Sijui nimwiteje maana nimwitaje na bwana unaweza kaning'ata bure hapa.
Sasa wewe Jojo, alikwambia mapenzi pesa ni nani? Hmm? Mapenzi ni utu tu wa mtu, watu waangalii pesa. Unaweza ukaa na mtu mwenye pesa lakini asikupe mapenzi ambayo unayataka.
Mapenzi sio, lakini yule kazidi. Sio kwa umaskini ule. Yaani kwanza naweza kumuona je kubadilisha viatu.
Ndo maisha yake sasa, na mimi nimekubaliana na hiyo hali yake, ndio maana nampenda.
Ndio utaendelea kufubaa mwanzo mwisho.
Maskini naye mtu eh. Ushaelewa. Alafu kwanza mimi unavyoniona kichwa changu na maisha yangu nipo kawaida. Sio mtu wa marasta mimi, sio mtu wa mawigi mimi, nipo kawaida kama unavyoniona ndo napenda hivyo.
Sio kwamba sio kawaida yako. Yaani ni kwamba pesa huna. Ungekuwa na pesa usingesema kawaida yako. Ungekuwa na pesa misuko ungekuwa unaiona sio ya nchi hii. Hela tu una, umpata maskini mwenzio huyo. Akupe jelo mkanue vitumbua asubuhi mnywe maisha yaendelee.
We nisuke umalize, lakini usianze kuongelea habari za mtu sijui maskini sijui nini anakuhusu nini.
Hela ndiyo ana.
Mimi ndo nimempenda sasa na umaskini wake. Wewe kinachokuumiza nini?
Aendelee kumpenda. Kinachoniumiza umaskini anakufanya unafubaa mtoto mzuri kama wewe.
We nisuke, nampenda Ken.
Basi nishaga hili nenda. Ndio.
Basi sasa ni shida nini?
Nenda kwenu.
Eh? Vipi? Wewe akili huna wewe.
hali yangu hali tete, sina kibanda, kazi yoyote, hivi nawaza umenipendea nini mimi, nitakufubaza kipato changu cha chini mimi, hivi nawaza umenipendea nini, nitakufubaza mie hali yangu duni. Hivi taweza kukulisha mabaga na mapesa wakati hali yangu mie ngumu, kauka nikuvae. Bado nawaza kwa uzuri ulionao mama, nitazaje kukutunza akauka nikuvae.
Masozi. Masozi. Shikamoo.
Kuwa nayo pati yako. Hivi wewe mtoto wewe nikwambie mara ngapi mpaka unielewe wewe? Eh? Wewe sikukataza kukanyaga kwenye nyumba hii. Kilichokuleta hapa kitu gani? Masozi. Masozi. Masozi huyu umemtolea mahali, umemuoa au kitu gani? Mpaka unadiriki kuja kwenye nyumba ya mtu. Usiyekuwa na haya wewe. Kibua usiyejijua wewe. Niseme mara ngapi mpaka unielewe mtoto wewe? Umetoka utokako unakuja kusota tu kwenye chopping. Suruali yote imekuchanikia. Masozi, Masozi. Una haya? Eh?
Nakuuliza una haya? Iwe mwanzo na mwisho kufika nyumbani kwangu. Angalia nywele zake zilivyomkaa vibaya kazi kutano vya nzi. Wewe uambiwi kwenu eh? Vizuri wewe kulale kifitna kama wewe. Nenda zako bwana. Kwenda. Tena iwe mwanzo na mwisho. Una haya fedhuli mkubwa wewe. Kibua usiyejijua. Mtoto aina gani mtu usiyejielewa? Mtu astaghfirullah sijawahi kuona. He! Nisemeje sijui mpaka nielewe. Nenda mwana kwenda, tokomea kabisa. La! Hatari.
Kwa mjomba, nilichokiamua mimi ni hicho. Nahitaji kuoa. Sababu naona kama umri wangu pia unaniruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya wote.
Hivyo mjomba, una akili au unafikiriaga vizuri? Mkikaa huko vijiweni na wahuni wenzako mnashauriana ujinga, au si umekaa na mwanamke wako anakushauri ujinga na wewe unabeba tu unakaa unakuja kuniambia wewe mjomba, mimi nataka kuoa. Wewe unajua mke kama kitondo cha pua, ukiwa na 200 tu ukiweka kipindi basi mwaka mzima. Si ndio? Mke anahitaji matunzo, mke anahitaji kula, mke anahitaji kuvaa, mke kuna kuumwa. Wewe una nini hapo cha kukifanya? Kila siku ukiambiwa fanya kazi, hutaki kazi, unafikiria habari zako za kipuzi za kuimba muziki. Leo unakuja hapa, hey mjomba, mimi nataka kuoa. Wewe unaweza kumhudumia mwanamke?
Sasa mjomba, kama kula, kama kuvaa, mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu? Au ni mahitaji ya kila siku ambayo hata mimi mwenyewe nayafanya, nakula, navaa. Mjomba, mbona kila jambo ninalokushirikisha unipi support yoyote ile? Au nimefanya kosa mimi kukuletea hili swala?
Mjomba, si kuwa mimi umekosea kuniletea hili jambo. Lakini mjomba, mimi nakushangaa sana. Kwa nini unakuwa unakurupuka kwenye haya majambo? Kuna wakati mwingine najiuliza, kila kitu ungekuwa mtoto kakaangu ningesema labda kaka ameongopewa. Lakini mtoto dada yangu, dada ndo kakutoa hospitali, ndo huyu mwanangu. Lakini mbona tusikilizi sisi? Kipi ambacho unahisi unakimudu kwenye mke? Kwa sababu hapo ulipo katika maisha yako, chumba cha kulala wewe una, kitanda hata cha futi 4 ulichowahi kukinunua huna. Unategemea ile nyumba ulisi? Ile nyumba tumelisi sisi, ya marehemu bibi yako ambaye mimi ni mama yangu. Unataka kuwa kutegemea kukaa pale? Ukitaka kuwa pale unaondoka. Haya, kwa mfano unasema wewe unajimudu. Ndio leo ndio umeshaoa sasa hapo. Upo kwenye saba, hela ya kula siku saba. Mimi shangazi zako namwachia shilingi 10,000 kila siku. Nionyeshe 70,000. Nionyeshe 70,000.
Kwa hiyo mjomba, unanishauri nini kwa hichi ambacho nilichokuambia?
Mimi mjomba nakushauri kitu kimoja. Achana mambo yako ya kipuzi kuuza kuimba muziki yani. Tafuta kazi, kazi ndio itaamua uoe ama usioe. Maisha ni muda. Muda ni wakati. Wakati umsubiri mtu mjinga kama wewe. Si umenielewa?
Itakuwaje mi pesa sina, kufumbua mafumbo sina kiki wala jina, tangu nemba sina tunzo, kilembo umeumbika, unahitaji matunzo. Ayaya, unahitaji matunzo. Naunga unga, naunga unga, naunga unga, naunga unga, naunga unga, naunga unga, yani zile zile zile.
Mke wangu, nataka chakula cha leo wewe mwenyewe mtoto wa kike ukae jikoni ukitengeneze. Usione macheo mwanao anakichezea chezea. Hizo habari sizitaki.
Na una ila.
Ah.
Wewe akipika masozi unasema kachezea chezea. Ila nikipika mimi.
Nataka ukipike wewe mwenyewe. Sihitaji tena.
Ni mkubwa. Umeona ujinga mwanao unaofanya masozi? Nimemkuta pale kwa mzee Miai pale kuna mjinga mjinga mwenzake yule. Yule mwanamuziki uchwara anafanya fanya masuala ya kijinga jinga. Mama ndio kumpasua siku kuna mimi mbaya humu ndani ujue. Ni mkubwa.
Hebu kelele bwana. Wewe umekuja tu hey, kitu gani? Masozi masozi kitu gani bwana?
Zile dharau bi mkubwa bwana.
Nimechoka na maneno yenu.
Baba. Umeona bi mkubwa afutetea ujinga huyo? Umeona mama afutetea ujinga?
Hebu labda nikuulize swali. Wewe umemkuta huko. Hatua gani uliichukua wewe?
Baba, hujamwambia mbwa, umwambia binadamu.
Uende zako usingoje shukurani, hata kama ni demu wako atakushusha thamani.
Purchase your tracks today.
Anajenga nyumba atalajibomoke, anachunga upendo, anahitaji mpaka ndoa ifike. Ndo maana wananuna kila wakikuona, ndo maana wanasema kila wakikuona, ndo maana wanasema kila wakituona, ndo maana naliliaga upendo mama.
Purchase your tracks today.
Napigania upendo, kuishi nawe sijakata tamaa.
Purchase your tracks today.
Napigania mapenzi, kuishi nawe sijakata tamaa. Sitofusi, ila naomba moyo wangu tulize. Sina noti, ila naomba kipenzi niliwaze. Nivumilie kwenye makosa kidogo, binadamu tunatereza. Mwenzako mie sina hasira za mbogo, ndo maana nakudekeza.
Purchase your tracks today.
Ndo maana wananuna kila wakikuona, ndo maana wanasema kila wakikuona, ndo maana wanasema kila wakituona, ndo maana naliliaga upendo mama.
Purchase your tracks today.
Penzi feri mari nami usiondoke,
Purchase your tracks today.
muda wote tuishi wote, kidondoka niokote,
Purchase your tracks today.
niamini mimi wako daima. Yeah.
Sina kibanda, kazi yoyote, hivi nawaza umenipendea nini mimi? Nitakufubaza kipato changu cha chini mimi. Hivi nawaza umenipendea nini? Nitakufubaza mie hali yangu duni. Hivi taweza kukulisha mabaga na mapesa wakati hali yangu mie ngumu, kauka nikuvae. Bado nawaza kwa uzuri ulionao mama, nitawezaje kukutunza akauka nikuvae.